Thank you very much, Bwana Speaker, for giving me this opportunity. But it is very much unfortunate. Mtu amekuja hapa claiming kumwaga wisdom, alafu anasema William Ruto atakuwa hapa. Sijui yeye anaishi nchi gani, but I understand him because of age, haogopi future. So hana future.
You are out of order, member. Concentrate on contributing on your point.
Yes, Bwana Speaker,
Concentrate on contributing your point.
We as young people,
Order, order. Don't be subjective, be objective.
Bwana Speaker, me what I want to say on behalf of young people, we want William Samoei Ruto to go home as early as possible, mainly because, Bwana Speaker, today, as you are speaking here, about 8 companies have been registered from Kenya to Ethiopia, including Akina Hyundai. Companies that have been giving jobs to more than 100,000 people each. But mtu mwingine hapa anakuja kutuambia ati Kondele, my friend, ukichekeshwa usidhani huyo mtu ni rafiki yako. Bwana Speaker, me the only thing that I want today as an incoming member of parliament, South Kinangop ya 2027, I need to clarify. Yes, thank you very much. I need Bwana William Ruto and his ally or his deputy Kithure Kindiki. I need them to explain why this nation is in such a mess. Hii nchi imeharibika, Bwana Speaker. Kitu ya kwanza si nimemwambia kampuni zimepotea. Kitu ya pili, Bwana Speaker, nitasema hivi. Yesterday a doctor alijiua due to lack of finances. Amenyimwa mshahara for the last 8 months. Amejiua daktari wa hapa Thika Referral. In Thika level, inaitwa level something hapo, amejiua. Bwana Speaker, I want the president to explain why this nation is in such a mess. Vijana hawana ajira. Taxation imekuwa high. Bwana Speaker, look at this Nairobi, which is supposed to be the eyes of the nation. Bwana Speaker, today we are very much ashamed of Bwana Sakaja. Bwana Speaker, everywhere is flooding. Tunashindwa, what kind of Sakaja is this claiming to be the governor? Hata yeye aende. Bwana Speaker, we want people who will work for Kenyans and who will make sure, including this city, is very much clean. Bwana Speaker, being in Nairobi and going to Nakuru, you will think that Nakuru is the capital city of Kenya. Nairobi kila mahali kuna vunda, kuna uchafu, maji imejaa ina flood. Bwana Speaker, hata hizi maboto tu unapata sasa kwa barabara unashindwa hii ni Nairobi ya aina gani? Bwana William Ruto, we want very few things from you. Explain why this nation is in such a mess, whereas you are claiming to be the entitled hustler, the chief hustler, a chief hustler who flies all throughout. What kind of a hustler are you? Or where do you hustle? Bwana Speaker, we have been moved. We have been made now for us, we are just images and figures of politics. Hawa mabwenyenye wanatutumia venye wanataka. Bwana Speaker, mimi I'm supporting only myself for 2027. The rest I will report. But for now, myself. But what I want to say is, William Samoei Ruto, hata akiwezekana kesho asubuhi, aende nyumbani. Bwana Speaker, I want people to make sure William Samoei Ruto is at home. Kithure Kindiki, these MPs that we have here, instead of representing Kenyans to the government, they are representing government to Kenyans. Bure kabisa. Bwana Speaker, nikimalizia, hata kama watu wengine wanasikia vibaya, nitaongea tu kitu moja tu. Bwana Speaker, tumeona mambo ambayo inaendelea hapa kwetu kwa mlima. Mimi nataka kusema hivi, kila mtu una ruhusa ya kuongea mahali unataka. Mimi sitaki kusikia wanaume wakipiganisha Wakenya. Watu wa mlima hatuna shida na mtu yoyote, Bwana Spika, na hakuna mtu ambaye hatupei nafasi. Hata Raila Amolo akikuja kwa mlima tunamchinjia hata mbuzi. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you, Kinangop, Kinangop South. Kinangop South, oye. Order, order, order. 2 minutes.
Sir.
Nimekufix, so don't kill yourself. Peleke kidogo.